Najua katika maisha
I know that in life,
kila mtu anapendaka kuzawadiwa.
everyone likes to be gifted, to have a gift.
Na kama mtu amezawadiwa
And when someone receives a gift,
anasikia moyo umetulia
they feel calmness in their heart
kwa sababu amezawadiwa.
because they have been gifted something.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo Yesu Kristo
That is how Jesus
alikuja kwetu kama zawadi.
came to us as a gift.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Na katika mazawadi
And among these gifts,
kuna aina za mazawadi.
there are types of gifts.
Amina.
Amen.
Amina kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu anaweza kukupatia zawadi ya watoto.
God can give you the gift of children.
Mungu anaweza kupatia zawadi ya mali.
He can give you the gift of wealth.
Hata uzima unao ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Even the life you have is a gift.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hivi tulivyo tu tunaonana ni zawadi kutoka kwa Mungu.
How we are meeting each other, it is a gift.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tukiwa na hiyo zawadi, Mungu amegawia watu kwa kuachana achana.
And if we have this gift, God gives differently.
Kuna wengine wana maisha ya kuzidi wengine,
There are those who have better lives than others, and others who are living regular lives, and others who are even lower.
na wengine katika kawaida, na wengine wako wa chini zaidi. Ni wote wanaomba kutiana moyo.
But everyone must encourage one another.
Haleluya.
Amen.
Maana kama una zawadi na unashindwa kuishare kwa wengine,
For if you have a gift and you fail to share with others,
hiyo zawadi yako haina na faida.
that gift has no meaning.
Amen.
Amen.
Haina na faida yoyote, kwa sababu unabaki nayo peke yako.
It has no usefulness. For you just stay with it yourself.
Hata kama ni mtoto, anakuwaka mtoto wa mama na baba angali tangu ya tumbo.
Even if it's a child, they're child of the mother even when they're still in their stomach.
Akishazaliwa anakuwa mtoto wa watu wote.
When they're born, they become a child of the village.
Si vile?
Amen.
Amena. Ina maana zawadi inazawadiwa kwa watu wote.
Amen. It means that a gift is given to everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba kwenye mitambo. Takwenda kuangalia kaka kitu kadogo tu.
We'll examine this one thing.
Kama Mungu amekupa zawadi, lazima ushare na wengine.
If God has given you a gift, you must share with others.
Kwenye mitambo. Bwana Yesu.
Kids here are enjoying their Christmas offerings which have been sent by you. They are eating, they are really enjoying their food, and we thank God for that. God is good.
Haleluya. Haleluya.
Kama babo bana bale obanile kinyo sibitangole katumalize na bano batoli mu eta bibyo byonse bishiki banu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naona watoto wanazawadiwa zawadi ya Christmas, wanafurahi.
You see, the children are given Christmas gift and they rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona upendo wa Mungu.
You see the love of God.
Gisi kuomba wewe ndio unalisha wale watoto.
How Kuomba you have fed these children.
Hebu jipigie makofi kwa zawadi ya Christmas ambayo unalisha watoto yatima.
Clap for yourself for this Christmas gift. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa ni watoto yatima na wajane na watu wasiojiweza.
These are orphans and others who are not able.
Muda wetu ni mdogo, tungeangalia mingi.
We have a short time. We would have looked at many other things.
Amen.
Amen.
Lakini nakuonesha ile tu upate picha kidogo ya kazi yenye uko nafanya.
But I show you to just show you the work that you are doing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hawa ni walizawadiwa hii zawadi.
And they were gifted these gifts.
Wako katika kambi kule Baraka,
They're back there in Baraka.
kambi inaita ya Kimanga.
Amen.
Na Shirika ambayo tulipatana nayo ni shirika inaitwa shirika ya upendo hapo Uvira.
And the fellowship that we have is called the Fellowship of Love back in Uvira.
Na watu waliosaidiwa wako zaidi ya 200, wajane na mayatima na vilema wasiojiweza.
And those who were helped are more than 200. Many people with disabilities and the orphans.
Mpigie Yesu makofi kwa zawadi ya Christmas.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata huko Zambia kuna vingine vilienda huko.
Back in Zambia, we had other gifts taken there.
Kazi ya mikono yenu ambayo Mungu amewajalia neema na mnakwenda kuwabariki wale watu.
This is the work of your hands.
Jipigie makofi tena jamani.
Amen.
Jipigie makofi kanisa Kuomba.
Amen.
Jipigie makofi jamani, nataka ujipigie makofi.
Amen.
Haleluya. Senti yako iko pale.
Your cent is there.
Pesa zako ziko pale.
Your money is there.
Nguvu zako ziko pale.
Your strength is there.
Na moyo wako uko pale.
And your heart is there.
Na hapo utakapoenda mbinguni utakuta ile kule mbinguni.
And when you enter heaven, you will find that there in heaven.
Umejenga nyumba tayari ambayo utaenda kuingia mo mbinguni.
You have built a house already that you will enter in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana siku ya leo nitazungumza juu ya zawadi.
By today, I'll speak about gifts.
Tutakwenda kusimama.
Let us stand.
Ni wangapi wanafurahi jamani?
How many are rejoicing?
Ni wangapi wanafurahi? Amina, amina. Merry Christmas. Hallelujah. Tutakwenda kusoma maandiko matakatifu
We'll read from Holy Scriptures
katika kitabu cha Mathayo
from the book of Matthew
2:11 basi.
2 verse 11.
Tunasoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 11 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Basi.
Neno la Mungu linasema hivi: wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Wakamwona.
Na walipokwisha kufungua hazina zao, wakamletea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Amen.
Amen.
Amina. Hilo ndilo neno la Bwana.
This is the word of God.
Tutulie. Leo tunasherehekea kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo,
Today we speak about the birth of our Savior Jesus Christ,
ambao ni utimilifu wa Agano Jipya.
which is the fulfillment of the new covenant.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Juma iliyopita tulifundishwa mengi na watoto.
Last week we were taught many things by the children.
Na jana tulifundishwa mengi na mtumishi wa Mungu
And yesterday we were taught many things by the servant of God
kuhusu jinsi ya kupambana, kukabiliana na majaribu katika season yetu hii ya Christmas.
on how to overcome trials in this season of Christmas.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Na leo nataka kuzungumzia jambo
Today I wanted to speak on
ambayo inasema zawadi tatu za mamajusi
a message that says the three gifts of the Magi
na ishara zake.
and their significance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kila mmoja anakuwaka na historia na najua kwamba
I know every one of us has a story that they know
wakati Yesu alizaliwa,
that when Jesus Christ was born,
wamajusi walienda kumwangalia Yesu.
the Magi went to see Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulionekana masaini ya mingi kuzaliwa kwa Yesu.
And there were many signs revealed about the birth of Christ.
Manabii walitabiri,
The prophets prophesied.
Isaya akatabiri,
Isaiah prophesied.
Balaamu akatabiri,
Balaam prophesied.
na nabii Mika naye akatabiri.
And the prophet Micah prophesied.
Hiyo yote ilikuwa kwa sababu
All this was because
ya ujumbe ambayo
it was for the message
Mungu anataka kuleta kwa mwanadamu.
that the Lord wanted to bring for men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Yesu alipozaliwa,
When Jesus was born,
malaika
the angels
wakaenda kwa wachungaji
went to the shepherds
wakawapasha habari njema.
and told them the good news
Aseme leo hii katika nchi ya Bethlehemu
that today, in the town of Bethlehem,
amezaliwa mkombozi, ndio Kristo Bwana.
a Savior has been born.
Na hii mtaikuta ni sign,
And you'll find these signs.
ishara. Mtamkuta mtoto
The signs that you'll find with the child, he'll be swaddled.
amevikwa nguo za kitoto. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ili ilikuwa ni sign.
This was a sign.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Na majusi nao wakaona sign ya nyota.
And the Magi, they saw the sign of the star.
Ile nyota
The star,
wakaenda kuifuata na mpaka pale ambapo palikuwa mtoto.
they followed it until the place where the child was.
Najua wamajusi walihangaika sana.
I know the Magi were troubled in many ways.
Maana nikiangalia katika vitabu vya historia,
But when I look at the history,
iliwachukua wamajusi karibuni miezi kadhaa, karibuni hata mwaka aiza mwaka mbili,
it took them about a couple months to even a year or two
wako wanatafuta ni wapi Yesu
looking for where Christ was.
alikokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wachungaji walimkuta Yesu angali ndani ya hori la ng'ombe,
The shepherds found Jesus in the manger,
lakini wamajusi walimkuta Yesu tayari haiko tena ndani ya hori la ng'ombe.
but the Magi didn't find Jesus in a manger,
Alikuwa tayari amekwisha kuwa mtoto.
but he was already a toddler.
Haleluya.
Amen.
Biblia ya Kiingereza inasema alikuwa tayari ashakuwa young child.
In English, the Bible tells us he was a young child,
Ina maana hakukuwa tena bebe katika hori ya ng'ombe.
meaning he was no longer the baby in the manger.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Na wakati wale wa majusi walienda na tafuta, wakafika kwa Herode, wakampasha habari.
And when the Magi, they went to look, and they found Herod and told him the news.
Herode akashikwa na hasira.
Herod was filled with anger.
Lengo yake alifikiria kwamba
His purpose, he thought
Yesu anakuja kumnyang'anya utawala wake, lakini haikuwa hivyo.
that Jesus was coming to take his kingdom, but it was not so.
Na akaamua kuua watoto kuanzia miaka 2 na kushuka.
And he decided to kill children, beginning from second.
Ina maana wa majusi wakati walipokuja kumtafuta Yesu, ina maana Yesu Kristo alikuwa tayari iko mtoto karibuni miaka 2.
It means that the Magi, when they came to find Jesus, it means that Jesus Christ was already a child, maybe about 1 to 2 years old.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Maana Herode alitamani kuua watoto kuanza miaka 2 mpaka kushuka chini.
For Herod wanted to kill children 2 and under.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Lengo yake ilikuwa amuue Yesu, lakini havikuwezekana.
His purpose was to find Jesus and kill him, but it was not so.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
The Bible says they entered the house and found Jesus, found the young child with Mary, his mother. They fell down and worshipped him.
Kisha wakafungua hazina zao, wakamtolea zawadi, uvumba,
Then they opened their treasures and presented him with gifts: gold,
dhahabu, uvumba na manemane.
frankincense, and myrrh.
Na hapo ndiko kuko somo letu tutajifunza, ili uelewe hawa wa majusi walifikiria nini, walifanya hivi kwa ajili ya nini, ilikuwa inamaanisha nini.
And this is where our teaching is for today, for you to understand that these Magi, what they were thinking, why did they do this? What did this mean?
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda katika definition yetu ya zawadi, utangulizi.
We'll go into our definition of a gift.
Zawadi ni ishara
A gift is a symbol
inayobeba ujumbe kwa yule anayeipokea.
that carries a message for the person who's receiving it.
Mamajusi walimletea Yesu zawadi tatu
The Magi brought Jesus three gifts that were highly valuable: gold, frankincense, and myrrh.
zenye thamani kubwa: dhahabu, uvumba na manemane. Zawadi hizi zina maana kubwa kiroho kwa Yesu na katika maisha yetu kama Wakristo.
These gifts hold profound meanings spiritually for Jesus and for our lives as Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona zawadi tatu kama ishara, na tunakwenda kuangalia ishara
Here we see these three gifts as symbols, and we'll look at the symbol.
yoyote ile inakuwaka inabeba ujumbe.
All these symbols carries a message.
Amen.
Amen.
Wamajusi walileta ishara za zawadi:
The Magi brought gifts, gold, frankincense, and myrrh.
uvumba, dhahabu na manemane. Zilikuwa na ujumbe.
They carried a message.
Amen.
Amen.
Siku ya leo tutaangalia maana ya hizi zawadi Bwana Yesu asifiwe.
Today, we'll look at the meaning of these gifts. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia tupate ujumbe,
We see, for us to receive this message,
tupate ujumbe katika zawadi ya kwanza.
to receive this message in the first gift.
Sijui microphone zenu hizi ni matata. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tupate ujumbe katika hii ishara ya zawadi ya kwanza. Tunakwenda kuona wamajusi
We see the Magi, they brought gold.
Hebu punguza sauti kidogo, iko juu sana. Walileta dhahabu,
They brought gold.
wakaleta uvumba,
And they brought frankincense
wakaleta na manemane.
and myrrh.
Zawadi ya kwanza ya dhahabu
The first gift of gold
ilikuwa ni ishara ya ufalme wa Yesu.
was a symbol of Jesus' kingship.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Dhahabu ni zawadi inayotolewa kwa wafalme,
Gold is a gift that is given to kings,
ikionyesha heshima,
symbolizing honor, authority, and glory.
mamlaka na utukufu. Haleluya.
Amen.
Dhahabu inatolewa kwa wafalme
Gold is given to kings,
na inaonesha utukufu
and it symbolizes honor,
na heshima
authority, respect, and authority.
na mamlaka. Haleluya.
Amen.
Wamajusi
The Magi,
wakati walipomletea Yesu ile zawadi,
when they brought Jesus these gifts,
Biblia inasema wakainama, wakamsujudia.
the Bible says they bowed down and they began to worship him.
Walitambua na kukiri kwamba huyu sio mtoto wa kawaida,
They recognized and professed that this is not a regular baby.
huyu ni mfalme.
He is a king.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mfalme
This is a king,
na ufalme wake ni wa umilele.
and his kingdom is eternal.
Ndio kwa maana wakamletea ile dhahabu.
That's why they brought him this gift of gold.
Maandiko yanasema
The Bible says
katika kitabu cha Ufunuo
in the book of Revelation
19, 19:16, 19:16,
19:16,
ufalme wa Yesu ni wa milele.
the kingdom of God is everlasting.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
He is the Lord of Lords.
Tunakwenda na somo letu.
We'll continue.
Ufalme wa Yesu.
The kingdom of Christ.
Ni nini ambao wamajusi waliona
What did the Magi see in the kingdom of God?
katika ufalme wa Yesu? Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
Jesus Christ is the King of Kings.
Wakainama, wakamletea dhahabu.
They bowed down and they brought gifts of gold.
Tena ni mfalme mwenye haki.
He is the righteous king.
Walitambua ni mfalme mwenye haki.
They recognize that he is a righteous king
Walitambua ni mfalme wa amani
and he is the king of peace and one who brings joy.
na mwenye kuleta furaha. Warumi 14:17.
In Romans 14:17,
Ufalme wake hauna mwisho.
his kingdom has no end.
Luka 1:33.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii inakwenda kutufundisha kitu gani kanisa?
What does this teach us, church?
Hii zawadi ya dhahabu
This gift of gold
ambayo wamajusi walimletea Yesu Kristo,
that the Magi brought to him, to Jesus Christ.
natufundisha kwamba
It teaches us
tunapashwa kumkubali Yesu kama mfalme wa maisha yetu
we must accept Jesus as the King of our lives
kwa kumpa heshima
by giving him honor
utukufu.
and glory.
Zaburi
In Psalms 24, 7 to 10.
24, 7 hadi 10. Tunapaswa kumtolea dhahabu
We must offer him our offerings by giving him our time, our wealth, our possessions and service,
zetu kwa kumpa muda, mali yetu na huduma zetu, kwa sababu yeye ni mfalme.
for he is king.
Tunapaswa na tufundisha
It teaches us
kuishi maisha kama warahia wa ufalme
to live a life as citizens of a king
wake na kutii sheria zake
and obeying his commands as our king.
kama mfalme wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zawadi yao ya pili,
The second gift,
wakaleta uvumba.
they brought frankincense.
Uvumba ni ishara ya uungu wa Yesu Kristo.
Frankincense is a symbol of the divinity of Jesus Christ.
Ishara ya uungu wa Yesu Kristo.
Is a symbol of Jesus Christ's divinity.
Hallelujah.
Amen.
Uvumba
Frankincense
ilitumika katika ibada
was used in temple worship
ya hekalu kama ishara ya maombi
as a symbol of prayers
inayompendeza Mungu.
pleasing to God.
Kutoka 30,
This is found in Exodus 30, 34 to 38.
34 hadi 34. Uvumba ilitumika sana ndani ya hekalu,
Frankincense was used greatly in the temple, and it meant service and worship, the worship of prayers.
nayo ilikuwa inamaanisha ibada ya maombi. Ndipo wamajusi walimletea Yesu uvumba, wakitambua kwamba
This is when the Magi brought him frankincense, recognizing him
huyu ni Mungu wa kweli,
as the true God, worthy of worship.
anastahili kuabudiwa. Haleluya.
Amen.
Anastahili kuabudiwa.
Worthy of worship.
Tunakwenda kuona uungu wa Kristo.
We see the divinity of Jesus Christ.
Yesu Kristo ni Mungu
Jesus Christ is God, one who was made flesh.
aliyefanyika mwili. Yohana 1:16.
In John 1:14, his birth in a manger did not diminish his godness.
Kuzaliwa kwake kwenye holi la ng'ombe haikubadilisha uungu wake, haikubadilisha ufalme wake, wala haikuondoa hata punje moja ya uungu wake,
It didn't diminish his divinity or remove any ounce of his kingdom,
maana yeye alikuwa ni Mungu.
because he was God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Yeye alikuwa ni Mungu, tena ni Mungu.
He was God and he was also man.
Amena.
Amen.
Ndipo wamajusi wakamletea ule uvumba.
That's when the Magi brought him frankincense, meaning the divinity of Jesus, that he is God, God who is worthy of worship.
Ilimaanisha uungu wa Yesu Kristo, kwamba yeye ni Mungu ambaye anayestahili kuabudiwa, anafanyika mwili, ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
He was made flesh. He is Emmanuel, God with men.
Ndio kwa sababu gani wakamletea ile uvumba, harufu ya manukato ya maombi ya watakatifu, harufu ya manukato ya ibada za watakatifu.
That's why they brought him frankincense. The smell of those who pray and are righteous. The smell of those who worship.
Ndio kwa maana uvumba ilitumika sana ndani ya hekalu.
That is why frankincense was used greatly in the temple.
Makuhani walikuwa wanaitia kwenye kitu fulani, wanaweka na moto kidogo, kisha moshi inaanza kupanda, inazunguka kwenye madhabahu.
The priests were using it, and they would put fire. And after that, you would see the smoke going to the altar.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Hata nikikumbuka Manoa, baba yake ya Yohana, wakati alikuwa anachochea uvumba ndani ya hekalu la Mungu, ndipo malaika akamtokea na akampatia ujumbe kwamba mke wako Elizabeth atachukua mimba.
When I remember Manoah and the father of John, when he will put incense in the house of the Lord, the angel will show to him and give him a message saying that your wife, Elizabeth, will conceive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hiyo uvumba inamaanisha kwamba ni maombi ya watakatifu, ni ibada.
It means that this frankincense, it means that it is the prayers of the righteous. It is the worship.
Ndiyo pale wamajusi walimletea hiyo uvumba, wakatambua kwamba huyu ni Mungu wa kuabudiwa.
That's what the Magi brought him frankincense, recognizing that he is the God worthy of worship.
Huyu mtoto Yesu sio mtoto wa kawaida, ni Mungu wa kuinamiwa, ni Mungu wa kusujudiwa, ni Mungu mkombozi, ni Mungu mtetezi, ni Mungu niko niliko.
This child Jesus is not a regular child, but he is the God to be bowed down to, the God to be worshipped, the God who is a savior, the God who is a defender, the God, the great I am.
Ndio kwa maana wakaleta uvumba
That is what they brought frankincense as a sign.
kama ishara ya maombi ya ibada, wakaonesha uungu wa Yesu Kristo.
Amen. They recognize the divinity of Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni Mungu.
Jesus Christ is God.
Hata kama alipozaliwa katika hori hilo,
Even though he was born in the manger, he remains God.
yeye anabaki ni Mungu. Yeye ni Mungu mkuu.
He remains God.
Ni kuhani.
He is a high priest.
Tena ni Baba.
And he is our Father.
Katika Waebrania 7:25
In Hebrews 7:25,
ametuombea kwa Baba.
he intercedes for us.
Inatupasa kumwabudu
We must worship him in truth and in spirit.
katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli, maana yeye ni Mungu.
The true worshipers will worship him in truth and in spirit, for he is God.
Piga Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Tunapaswa kuishi kanisa maisha ya maombi
We must live lives, a life of prayers
na kufanya ibada,
and of true worship.
ibada ya kweli, tukimtolea Yesu uvumba
Amen. Offering to Jesus the frankincense of our prayers.
wa maombi yetu. Haleluya.
Amen.
Wafilipi 4:6-7.
In Philippians 4:6-7.
Tukimtolea shukurani zetu,
Offering him our thanksgiving.
tukimtolea maombi yetu ya sifa
Offering him our prayers of worship and praise.
na mioyo mikunjufu yenye ibada kama sadaka
And our hearts of worship. Amen. As an offering.
yenye uhai, maana yeye ni Mungu.
A living sacrifice. For he is God.
Tujitoe sadaka
Present ourselves as living sacrifice.
takatifu
A living sacrifice that is holy.
yenye uhai, kama vile Paulo alisema katika kitabu cha Wakorintho 12:1, toweni miili yenu kuwa dhabihu takatifu inayompendeza Mungu.
Amen. Just as Paul said in Romans 12:1, offer yourselves as living sacrifice, pleasing to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio maana ya uvumba,
This is the meaning of frankincense.
ile zawadi ambao wamajusi walileta.
This is a gift that the Magi brought to Jesus.
Maana yake ya tatu ama zawadi ya tatu, ilikuwa ni manemane.
The third meaning, or the third gift, was myrrh.
Ilikuwa ni manemane.
Was myrrh.
Manemane ilitumika kwa ajili ya kupaka miili ya wafu.
Myrrh was used to put on the bodies of the dead.
Mamajusi walimletea Yesu manemane
The Magi brought Jesus myrrh,
wakitabiri mateso na kifo cha Yesu
prophesying and foreshadowing the death of Jesus Christ
kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu.
for the salvation of men.
Wakaleta manemane.
They brought myrrh.
Tunakwenda kuangalia mfano huu.
We'll look at this example.
Tunaona katika kitabu cha Yohana 12:3, Maria wa Bethania
In the book of John 12, verse 3, Mary of Bethany
alimpaka Yesu
anointed Jesus with myrrh.
manemane, akampaka kwenye miguu yake,
He anointed him on his feet.
akampaka kwenye kichwa chake, akaanza kumpanguza kwa nywele zake.
He anointed him on his head. And he began to wipe him.
Wanafunzi wake
His disciples,
walighadhibika,
they were shook.
waliona ile thamani ile mafuta,
They saw the value of that oil.
maana manemane ni mafuta ya gharama kubwa.
For myrrh is something valuable.
Manemane ni mafuta ya bei ghali
It's something that was valuable and expensive and of a good scent.
na ni mafuta yenye harufu nzuri, lakini inatumiwa kwa miili ya wafu.
But it is used to anoint the bodies of the deceased.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Niko pole pole kwa sababu ni mafundisho.
I'm going slowly as this is a teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Ule mwanamke Yesu akasema, huyu anatangaza
That woman, Jesus said, this one is proclaiming the death and resurrection.
kifo na mazishi yangu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alimpaka manemane kwenye miguu yake na kwenye kichwa chake.
She anointed him with myrrh on his feet and on his head.
Haleluya.
Amen.
Akasema kitendo hiki hakitawahi kusahauliwa.
And he said this act would not be Forgotten In all of the world.
ulimwenguni pote. Hiki kenye huyu mwanamke anafanya.
This act that the woman has done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitangaza kifo cha Yesu Kristo.
She proclaimed the death of Jesus Christ.
Wamajusi nao wakati walileta ile manemane, walijua kama huyu mfalme tena ni Mungu, anakuja kuokoa.
And the Magi, when they brought the smear, they knew that this king, who is God, he came to save men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa njia moja kuokoa
And in the same way, he will come to save them.
ni kwa njia ya kumwanga damu yake.
And it is by the way of blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Ndio kwa maana walileta ile manemane, mafuta yenye gharama kubwa.
That is why they brought the smear. The oil that was expensive.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona mfano wa pili katika Yohana 19 39 40.
We see the second example in John 19, 39 to 40.
Hapa kuna watu hawa, Nikodemo na Yosefu wa Arimathaya.
Here there are people, Nicodemus and Joseph of Arimathea.
Hawa nao wakati Yesu alikufa, nao walienda kununua ile mafuta ya manemane.
These men, when Jesus died, they went to buy myrrh.
Angalia jinsi iko connected na ile wa majusi walileta.
Look at how it's connected with what the Magi brought.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nao wakanunua manemane.
They brought myrrh.
Biblia inasema kwamba huyu Nikodemo alikuwa ni yule Nikodemo ambaye alimfuata Yesu usiku akamuuliza habari ya ubatizo.
The Bible says that Nicodemus was the same one who met Jesus in the night asking about baptism.
Na huyu Yusufu Arimathaya alikuwa ni tajiri na alikuwa mfuasi wa Yesu kisiri.
And Joseph of Arimathea was a wealthy man, and he was a follower of Christ in secret.
Lakini wakanunua ile manemane wakampelekea,
But they bought myrrh, and they took it
wakaenda kwa wakubwa wa Pilato.
to Pilate.
Sababu yao maalumu ilikuwa ni kupaka mwili wa Yesu manemane.
And their purpose was to anoint the body of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni kupaka mwili wa Yesu
It was to anoint the body of Jesus.
manemane.
Myrrh.
Haleluya.
Amen.
Mpige Yesu Kristo makofi na shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia mfano wetu wa tatu uko katika kitabu cha Marko 16 1.
We see our third example is found in the book of Mark 16, verse 1.
Hapo kuna wanawake watatu.
Here we have three women: Mary Magdalene, Mary the mother of Jacob, and Salome.
Kulikuwa Maria Magdalena, Maria mama yake wa Yakobo na Salome. Nao walinunua manemane asubuhi na mapema, wakaenda kwenye kaburi ya Yesu.
And they also brought myrrh early in the morning. They went to the tomb of Jesus.
Walipokwenda kule wakakuta Yesu amefufuka.
When they went there, they found Jesus had risen.
Ina maana kwamba hii manemane ilikuwa ni ishara ya kutambulisha ukombozi wa Yesu Kristo.
It means that the smear was a sign to recognize the salvation of Jesus Christ, that he is coming to save the world.
Anakuja kuokoa ulimwengu. Atakufa na hata siku ya tatu atafufuka.
He will die, and on the third day he will resurrect.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Ina maana wa majusi walijua kwamba huyu sio mfalme wa kawaida na sio Mungu wa miungu wa kawaida, wa miungu kama Mungu wadogo, ni Mungu mkuu.
It means that the Magi, they knew that this one is not a regular king, and he is not the God of idols, but he is a great God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni mkombozi wa ulimwengu, na atakuja na kufa atafufuka.
And he is a savior. And he will come to die and resurrect.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hawa majusi walikuwa ni watu ambayo
These Magi, they were people
ni wenye akili.
who were very smart.
Nasema ni wenye akili.
They were men of intellect.
Ni watu wanajifunza juu ya nyota.
They were distinguished men who studied the stars.
Lakini hii nyota ya Yesu Kristo haikuwa nyota ya kawaida.
But the star of Jesus was not a regular star.
Ilikuwa ni nyota ambayo iko tofauti na manyota ingine yote.
It was a star that was different from all the other stars.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba ukimkubali huyu Yesu Kristo kama vile wa majusi walifanya, wakaleta ile dhahabu, wakaleta uvumba, wakaleta na manemane, walitambua ukubwa wa Yesu.
It means when you accept Jesus Christ, as the Magi did, they brought this gold, they brought frankincense and myrrh. They recognized the greatness of God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Naongea na mtu hapa jamani.
Am I speaking to somebody?
Walitambua ukubwa wa Yesu.
They recognized how big Jesus was.
Na kwa maana walikubali kuongozwa na hiyo nyota.
And that's why they accepted to be led.
Walikubali kuongozwa na nyota.
They accepted to be led by the star.
Na walikuwa na hizi zawadi kwa sababu yule ambaye wanaenda kumzawadiwa hakuwa mtoto wa kawaida.
And it was a gift. For they knew the one that they were gifting was not a regular person, but he was God.
Alikuwa ni Mungu mkuu. Kwa hiyo ndugu mpendwa,
Therefore,
ndugu mpendwa,
beloved,
Christmas yetu,
our Christmas,
Christmas yetu inatupasa
we must
tumkubali Yesu awe mfalme wa maisha yetu, na Mungu wetu, na mkombozi wetu.
accept Jesus to be our King, the King of our lives, and to be our God and our Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nyota ambayo
The star
ilienda pale, hii nyota ambayo hao mamajusi waliona haikuwa ya kawaida.
that the Magi observed was not a regular star.
Najua katika kuishi, kama vile tulifundishwa jana, kuna watu wengi wanasema kwamba nyota yangu imefutika, nyota yangu imeibiwa, nyota yangu inafanyika hivi.
I know that in life, as we were taught yesterday, there are many people who say, my star has been dimmed, my star has been stolen, my star, something has happened to it.
Ndugu mpendwa, nikwambia, ukimtambua Yesu ni mfalme, ukimtambua Yesu ni Mungu wako, ukimtambua Yesu,
Beloved, I tell you, if you recognize Jesus as King, if you recognize Jesus as your God, if you recognize Jesus as your Savior, your star will shine, your light will shine, your star will shine, your light will shine.
nyota yako itang'ara, nyota yako itang'ara, nyota yako itang'ara, nyota yako itang'ara. Pale kwenye wenzako wataona kitu, lakini wewe utaona, kwa sababu una mfalme, una Mungu na una mkombozi.
Where your friends have not seen, but you will see it because you have a king, you have a God, and you have a Savior.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Cha kuzingatia, kuzaliwa kwa Yesu
What to follow? The birth of Jesus. The birth of Jesus was not normal.
hakukuwa kwa kawaida. Sio kwa maana wamajusi walileta hizi zawadi.
That is why the Magi brought these gifts.
Yesu Kristo alizaliwa ili afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
Jesus Christ was born to die for the sins of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale wanasemaka, jua nini wanasherehekea Christmas?
For those who say, why do we celebrate Christmas?
Tunafaa tumsherehekee kufa kwa Yesu.
We celebrate the death of Jesus.
Utasherehekea kufa kwa Yesu, utasherehekea mtu atakufa mwenyewe kuzaliwa.
Would you celebrate the death of someone who wasn't born?
Watu wanaonitazama katika mtandao, tutasherehekea Yesu ambaye
Those who are watching me online, would we celebrate the death of Jesus who was not born?
kufa kwa Yesu ambao kuzaliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila mtu wakati anapozaliwa, Mungu anakuja na andaa maisha yake.
Everyone, when they are born, God comes and prepares their lives.
Kuzaliwa kwa mtu kuna kuya malango ya baraka.
The birth of someone, it comes with blessings.
Ndiyo malango ya Yesu kuzaliwa.
That is the blessing of Jesus.
Ilikuwa ni malango ya baraka yetu.
It was the door of our blessing.
Ilikuwa ni malango ya kuinuliwa kwetu.
It was the door of us being exalted.
Ilikuwa ni malango ya sisi kuendelea mbele.
It was the door of progress.
Ilikuwa ni malango ya uponyaji wetu.
It was the door of our healing.
Lazima tusherekee Kristo kwa sababu mkombozi wetu amezaliwa.
We must celebrate Christmas, for our Savior has been born.
Mkombozi wetu amezaliwa.
Our Savior has been born.
Ndipo tumepata malango.
That's what we receive.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaya, haleluya, Biblia inasema kwamba nilikujua kabla haujazaliwa.
The Bible says in the book of Isaiah, amen. The Bible tells us that I knew you in your mother's womb before you were born.
Kwenye mitambo punguza volume yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikujua kabla hajazaliwa.
He knew you in your mother's womb, meaning the birth, meaning the door of birthing.
Ina maana mlango wa kuzaa, mlango wa kuzaliwa. Mungu anakuja na plani zote, na hizo plani zinafanyika wakati umezaliwa, ndio zinatimia.
God comes with his plans, and these plans will occur after birth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana mliona last week tuliweka watoto wakfu mbele za Bwana.
That is why you saw last week we had children preaching.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlango wa kuzaliwa, Yesu Kristo alikuja kuzaliwa ili afungue malango yetu.
The gates of birth, Jesus came to be born so he can open our doors.
Revelation 3:8 aseme anayefungua malango yetu na kuna atakayeweza kuifunga.
Revelation 3:9. He opens our doors. No one can shut.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Receive this in Jesus' name.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Receive this in Jesus' name.
Natabiri kwa jina la Yesu.
I prophesy in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Malango yako yawe wazi katika Christmas ya leo.
The gates in this Christmas, for Jesus Christ came to open doors.
Maana Yesu alikuja kufungua malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alileta upendo.
He brought love.
Udhihirisho wa kifo chake kuzaliwa kwake, kifo chake pale msalabani
His death, his birth on the cross,
kulitufanya mimi na wewe tuwe hapa tulivyo.
it made us. It allows us to be here today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanyika maskini.
He was made humble.
Alizaliwa kwenye takataka.
He was born in humility.
Alifanyika maskini.
He was made poor.
Kama vile Paulo anasema, ili apate kukutajirisha wewe.
Just as Paul says, that he can.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upate uzima wa milele.
That you can receive eternal life.
Mpigie Yesu makofi na shangwe.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kupitia kifo cha Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, tunakwenda kutambua na kifo chake pale.
Through the birth of Jesus Christ, we also recognize his death.
Ndio ukombozi wetu.
That is our salvation.
Ndio kwa maana walileta manemane.
That is why they brought myrrh.
Walikuwa wanatabiri juu ya kifo cha Yesu.
They were prophesying of the death of Christ, the salvation.
Ukombozi wa Yesu Kristo. Ukombozi.
Amen.
Ningekuwa ni wewe ningeruka kabisa.
Amen.
Ningekuwa ni wewe ningemshangilia Yesu.
If I were you, I would shout for Jesus.
Ningekuwa ni wewe ningemshangilia Jehova.
If I were you, I would shout for Jesus.
Ningekuwa ni wewe ningemshangilia Kristo.
If I were you, I would shout for Jesus, the King of Kings.
Mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hitimisho letu. Conclusion yetu.
Our conclusion.
Zawadi hizi tatu
These three gifts
ambao wamajusi walileta.
that the Magi brought:
Uvumba,
gold,
dhahabu please.
gold.
Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
Jesus Christ is the King of Kings.
Ilikuwa ninamaanisha Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme.
It means that Jesus is King of Kings.
Uvumba
Gold
ilikuwa inamaanisha Yesu Kristo ni Mungu mkuu,
symbolized that Jesus is God,
kuhani mkuu.
the high priest.
Na manemane
And frankincense
ilikuwa inamaanisha Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu.
meant Jesus, myrrh meant Jesus is the Savior of the world.
Na alifufuka
And he resurrected.
na atakuja tena kututwaa.
And he will come again to take us.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
leo tunaposherehekea kuzaliwa kwake Yesu,
as we celebrate his birth,
tumruhusu Yesu kuwa mfalme
let us allow Jesus to be King, the King of our hearts,
wa mioyo yetu, Mungu wetu na Mwokozi wa maisha yetu.
our God and the Savior of our lives.
Ndiye pekee anastahili
He alone is worthy of worship,
ibada zetu.
worthy of our worship.
Ndiyo pekee anastahili
He alone is worthy of our adoration.
maabudu yetu. Hizi dhahabu na manemane, hii manukato yote ilifanyika pale,
This gold and myrrh and all these other gifts was a worship.
ilikuwa ni ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vilikuwa ni vitu vya thamani.
They were valuable things.
Yesu ni wa thamani.
Jesus is valuable.
Yeye ni mfalme wetu.
He is our King.
Krismasi yetu ya leo, tangaza Yesu ni mfalme wako.
Our Christmas today, proclaim that Jesus is King.
Tangaza Yesu ni mkombozi wako.
Proclaim that Jesus is our Savior.
Tangaza Yesu ni Mungu wako.
Proclaim that Jesus is your God.
Maana kuna wengine wajue kama Yesu ni Mungu wao.
For many don't know that Jesus is their God.
Wengine wajue kama Yesu ni mfalme wao.
Many don't know that Jesus is King.
Ukijua kama Yesu ni mfalme wako, hatatawala maisha yako.
If you know that Jesus is your King, He will take over your life.
Hatatawala maisha yako.
He will reign over your life.
Maisha yako itakuwa ya kupendeza Mungu.
Your life will be pleasing to Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatakuwa Mungu wako ambao utaenda kumwabudu kila siku.
He will be your God that you will worship every day.
Utampelekea ibada ya maombi kila siku.
You will bring him service of prayers.
Kanisa la Mungu, Christmas ya leo, hata Yesu Mungu wako ambaye uvumba yako
The Church of God this Christmas. May God, Jesus be your God. Your myrrh and your incense, which is your prayers, your offerings, your wealth, your time, your possessions that you bring to Jesus with a heart of worship, a heart of worship, your prayers that you pray meaningfully is like incense before him, before him.
ni maombi yako, sadaka yako, mali yako, muda wako, kila kitu unapoleta kwa Yesu kwa moyo mkunjufu ni uvumba, ni uvumba mbele zake. Maombi yako unayeomba kwa kina ni uvumba mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Krismasi ya leo, acha Yesu mupatie uvumba ambayo ni moyo wako wa ibada unayejaa maombi, maombi ya watakatifu inabomoa miamba.
Our Christmas today, give Jesus incense, which is your heart of worship, a heart that is full of prayers, the prayers of the righteous. It breaks walls.
Maombi ya watakatifu inamchekesha Mungu, na Mungu akicheka kanisa linabarikiwa, na Mungu akicheka uzao wako umepona, kwa sababu unapeleka uvumba wa maombi.
The prayers of the righteous, it brings laughter to God. And when God laughs, the church is blessed. When the Lord laughs, your children are healed because you take incense of prayers.
Christmas ya leo, acha Mungu atawale maisha yako.
Our Christmas today, may Jesus reign over your life.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie. Wamama mupo?
The mothers, are you there?
Ninaposoma kitabu cha Yeremia,
When I read Jeremiah,
Biblia inasema kwamba
the Bible tells us,
wamama wako wapi wanaoomboleza?
we are the women who mourn.
Wachungulie madirishani huko, maana mauti yameingia madirishani.
Look through the windows there, for death has entered through the window.
Christmas yetu,
Our Christmas,
naomba tusimame sote, wamama na wababa, kumuomba Mungu, kuomba Mungu, kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu.
we must stand, women and men. Pray to God. Pray to God. Thank God. Praise God.
Ndiyo ibada yetu.
That is our worship, a heart of worship.
Moyo mkunjufu. Wamajusi waleta vitu vya thamani.
The Magi brought valuable things.
Usimtolee Mungu, usimtolee Yesu sadaka ya kilema.
Don't offer to God. Don't offer to Jesus a gift of defect.
Unaona mtu anakuja analeta kama ni dolari lenye alutanunua hata kitu, anakia kumpatia mfalme wa wafalme.
You see someone come and they offer. If it is a dollar, that wouldn't even buy anything. They give to the King of Kings.
Mungu atusaidie.
The Lord have mercy.
Merry Christmas jamani.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas, everyone.
Tujifunze kwa wamajusi.
Let's learn to be like the Magi who brought valuable things.
Walileta vitu vya thamani. Wamajusi walikuwa watu wasomi tu, lakini walitambua ukubwa wa Mungu, walitambua ukubwa wa Yesu, wakasema huyu sio mtoto wa kawaida, huyu ni mfalme huyu.
They were people who were scholars, but they recognized the greatness of God. They recognized the greatness of God and say he's not a regular child. He is a king.
Wakaleta dhahabu,
They brought gold.
huyu ni Mungu mkuu.
He is a great God.
Wakaleta ubani, wakamsujudia, wakamwabudu, wakamwabudu.
They brought frankincense. They bowed before him and they worshiped him. They worshiped him.
Pale walikuwa wako na mabudu, wako wanaomba, wanapandisha sifa, wanasema wastahili, wanasema wawezi, wanasema wastahili Mungu.
Where they were worshiping him, they were praying. They were praying, lifting up, saying you are worthy. Saying you are worthy. Saying you are worthy.
Wewe sio mtoto wa kawaida, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni kuhani, wewe ni mkombozi, mkombozi wa ulimwengu, Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
You are not a regular child. You are a great God. You are a high priest. You are a savior. A savior of the world. Emmanuel. God with men.
Wakainama chini, wakamtolea uvumba, wakamtolea na manemane.
They bowed down and offered him. Offered him gold.
Vilikuwa ni vitu vya thamani, vilikuwa ni vitu vya thamani.
These were valuable things. These were valuable things.
Angalia ukubwa wa Yesu ndani ya maisha yako, ili upate kumtolea vitu vya thamani.
Amen. Prepare your life so you can give gifts.
Kama ulikuwa unatoa vitu vya kawaida, mtolee Mungu vitu vya thamani ili upate neema ya Mungu.
If you were given regular gifts, offer him valuable gifts that you can receive the grace of God.
Hawa wamajusi hawakuangalia masomo yao, hawa wamajusi hawakuangalia cheo chao, lakini walitambua ukubwa wa Mungu.
These Magi did not look at their education. They didn't look at their titles, but they recognized that he was God.
Ndio kwa maana walimtolea vitu vya thamani.
That's why they offered valuable things.
Ramandarebosheta.
Amen.
Wakashuka mbele za Bwana, wakasema huyu si mtu wa kawaida.
They bowed before the Lord and they said he's not a regular man.
Wakamtolea vitu vya thamani.
They offered the church of God.
Kanisa la Bwana, unapomtolea Mungu, angalia ukubwa wa Mungu.
When you offer to God, look at the greatness of God.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 24, inasema kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana, vyote tunavyo ni mali ya Bwana, uzima tunao ni mali ya Bwana, nguvu tunayo ni mali ya Bwana, vyote tunavyo ni mali ya Bwana, makaunti benki tunayo ni mali ya Bwana.
The Bible says in the book of Psalms 24, it says everything is his, belongs to him. Everything is his possession. The life we have is his. The strength we have is his. Everything we have is his. The accounts we have is his.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutambue ukubwa wa Yesu.
Let us recognize the greatness of God.
Vitu vya mbinguni vinakuwa na ukanuni.
The things of heaven, they Recognize the importance.
Hawa wamajusi walitambua kanuni Baraka zinakuwa na ukanuni.
Amen.
Krismasi ya leo utambue kanuni hizi zote zitakwenda kukusaidia kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kumwabudu Mungu kwa mali zako, kumwabudu Mungu katika matendo mema, kumwabudu Mungu kwa kujitoa dhabihu mbele za Bwana, kuishi maisha matakatifu, maisha ya msamaha.
Our Christmas, recognize the significance, and it will help you to worship God in truth and spirit. Worship God with your possessions. Worship God with good deeds. Worship God by offering yourself as a gift, living a holy life, a life of forgiveness.
Hata Yesu azaliwe ndani yako, hata Yesu azaliwe ndani yako.
May Jesus be born in you. May Jesus be born in you.
Mpatie Yesu moyo wako, Yesu atawale maisha yako.
Give Jesus your life. May he be born in you.
Usibakie vile ulivyokuwa, usibakie vile ulivyokuwa.
Do not remain the same. Do not remain the same.
Wamajusi walishuka na wewe nyenyekea mbele za Bwana, maana yeye ni mtawala mzuri, akatawala maisha yako, maisha yako haitabaki vile ilivyokuwa.
The Magi bowed down. Amen. Amen. When he rules over your life, it will not stay the same. Praise the Lord. Praise the Lord. Stand on your feet.
Ndugu mpendwa,
Beloved,
Yesu ni mfalme.
Jesus is King.
Nafikiri Joe Biden akifika hapa,
I think if Joe Biden came here
aidha Donald,
or Donald Trump,
utamuonesha unyenyekevu wa ajabu.
you will show him a kind of humility and honor, and even though he's man, he's given authority by God.
Na ni mwanadamu tu kama wewe. Amepewa mamlaka na Mungu. Huyo huyo Yesu ndio anampewa mamlaka.
Jesus gave him authority.
Utamuonesha heshima ya ajabu.
You will show him honor.
Sasa kwa Mungu aliyekuumba.
But for the God who created you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangaza milimani, hubiri duniani popote. Tangaza milimani, Yesu amezaliwa.
Tangaza milimani, tuwazaliwa.
Imba tangaza.